Tatu, wananchi wa Tanzania bara kutokuwa na haki ya kumiliki ardhi Zanzibar wakati wenzao wana haki hiyo Tanzania bara. Ndugu Rais, katika kuchambua malalamiko ya Zanzibar kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, tume imebaini kwamba muundo wa muungano wa serikali mbili umeifanya serikali ya muungano kwa kiwango kikubwa kushughulikia zaidi mambo ya Tanzania bara, hasa mambo ya maendeleo na uchumi. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77, serikali ya muungano ina mamlaka ya kusimamia mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa bara. Kwa msingi huo, serikali ya muungano inashughulikia sana mambo ya kilimo, elimu, afya, maji, nishati na madini, ujenzi, uchukuzi, maliasili na utalii na mengine ya Tanzania bara ambayo sio ya muungano. Wakati wa kikao cha bajeti bungeni, katika Bunge la Muungano, bunge hutenga siku mbili au tatu za majadiliano kwa wizara zinazoshughulikia mambo tuliyoyataja. Lakini wizara za muungano kama vile ulinzi, mambo ya nje, mambo ya ndani hutengewa siku moja ama nusu siku. Maswali ya wabunge kuhusu mambo ya maendeleo na uchumi yanahusu Tanzania bara. Hata wabunge wa Zanzibar haisikiki kama wanauliza habari za maendeleo katika majimbo yao. Na ziara za wabunge kukagua miradi ya maendeleo zinahusu Tanzania bara katika mambo yasiyo ya muungano. Mambo haya bungeni yanasimamiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye kihalisia hana mamlaka wala madaraka yoyote kuhusu Zanzibar. Aidha, muundo huu wa muungano pia umesababisha kuwepo kwa wizara au taasisi zenye sura au zinazotekeleza mambo ya muungano pekee, mambo ya Tanzania bara pekee na mambo mchanganyiko, kwa maana ya mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano, hali ambayo inapelekea ugumu wa kutofautisha gharama za muungano na zisizo za muungano katika wizara na taasisi hizo. Kundi la pili na la tatu ndio imekuwa chanzo cha kero nyingi za muungano. Tume baada ya kuona hii inaona hakuna njia ya kubadili hali hii, kwa sababu serikali ya muungano haina madaraka ya kutosha juu ya mambo ya maendeleo na uchumi kwa upande wa Zanzibar. Mawaziri wengi na serikali kwa ujumla inalazimika kupanga maendeleo na kutafuta rasilimali kwa ajili ya Tanzania bara zaidi kuliko Zanzibar. Zanzibar inafanya mipango yake ya maendeleo, lakini ili kupata rasilimali kama mikopo na misaada ni lazima ipitie serikali ya muungano, jambo ambalo utekelezaji wake umesababisha matatizo mengi. Utatuzi wa matatizo hayo umekuwa mgumu, umechukua muda mrefu au umeshindikana. Njia pekee ambayo ingewezesha Zanzibar kufaidi na shughuli za serikali ya muungano hasa kwa maendeleo ya Zanzibar ni mambo yote kuwa chini ya muungano, kwa maana kwamba kuwe na serikali moja. Lakini hilo likifanyika, Kuna hofu ya Zanzibar kumezwa. Ndugu Rais, tume imefanya uchambuzi wa ndani kuhusu malalamiko ya Zanzibar kwamba kuongezeka kwa mambo ya muungano kumeathiri madaraka ya Zanzibar na autonomy ya Zanzibar. Tangu mwanzo wa muungano ilikubalika kwamba Zanzibar ibaki na hadhi yake na iwe na madaraka kuhusu mambo yasiyo ya muungano. Tume imefanya uchambuzi wa mambo ya muungano ili kubaini kama yanaingilia hadhi na uhuru wa Zanzibar. Kati ya mambo 22 ya muungano, tume imebaini kuwa sio mambo yote yanatekelezwa kikamilifu kimuungano hivi sasa. Mambo mengi yamebadilishwa bila kubadili katiba ama kwa makubaliano kati ya pande zote mbili za muungano au kwa hatua zilizochukuliwa na upande mmoja. Mambo hayo ni pamoja na kodi, bandari, leseni za viwanda, usafiri na usafirishaji wa anga, utafiti, posta na simu, uraia, takwimu, mafuta na gesi na mahakama ya rufani. Kwa hali halisi inaonekana hakuna uwezekano wa kuyarudisha mambo haya ambayo yameondolewa kiutekelezaji. Kuyarudisha ni kuzidisha kero za muungano. Kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita, kamati nyingi zimeundwa na kutoa mapendekezo mengi, mapendekezo ya kuondoa mambo mengi zaidi kutoka kwenye orodha ya mambo ya muungano, ikiwa ni pamoja na elimu ya juu, biashara ya nje, uhusiano wa kimataifa, mikopo, misaada ya nje na mafuta na gesi. Wakati tume inakusanya maoni, wananchi wengi wa Zanzibar kutoka makundi yote mawili makubwa, yaani wale waliotaka muungano wa serikali mbili na wale waliotaka muungano wa mkataba, wote walipendekeza mambo hayo yaondolewe kwenye orodha ya muungano. Kwa tathmini ya tume, baadhi ya mambo haya hakuna budi yaondolewe kwenye orodha ya mambo ya muungano, la sivyo kero za muungano zitaendelea. Kwa mfano, swala la uhusiano wa kimataifa kama likiendelea kuwa ni jambo la muungano, bado tutasikia malalamiko na kero ya Zanzibar kutoweza kujiunga na OIC na FIFA. Kwa msingi huo, tume inapendekeza kuliondoa swala la uhusiano wa kitaifa katika mambo ya muungano na kubakisha swala la mambo ya nje kama la muungano. Eneo jingine ni mgongano kati ya katiba ya muungano na katiba ya Zanzibar. Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 imeweka masharti kwamba sheria zinazotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano hazitatumika Zanzibar hadi zipelekwe kwenye Baraza la Wawakilishi. Na tume hii haikuanza kazi mapema kwa sababu sheria ilikuwa haijafika kwenye Baraza la Wawakilishi. Aidha, kodi inayoamriwa na Bunge kutozwa na serikali ya Muungano lazima ipate ridhaa ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Mambo haya yameleta mgongano wa katiba. Juhudi zilizofanywa na pande zote mbili hazikufanikiwa kuondoa mgongano huu, na juhudi hizi zimefanywa kwa kipindi kama cha miaka 20 hivi tangu tume ya Shelukindo. Zaidi ya hapo, mabadiliko ya katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010 yametamka wazi kwamba Zanzibar ni nchi kati ya nchi mbili za muungano, wakati katiba ya Jamhuri ya Muungano inaeleza kwamba Tanzania ni nchi moja.
Mabadiliko ya katiba ya Zanzibar pia yamehamisha baadhi ya madaraka ya serikali ya muungano kwenda Zanzibar. Wakati wa kukusanya maoni ya wananchi, tume ilibaini kwamba haitakuwa rahisi kubadili katiba ya Zanzibar, kuifanya Zanzibar kuonekana sehemu ya jamhuri badala ya kuwa na sura ya nchi kamili. Mabadiliko ya aina hiyo kwa Zanzibar yatahitaji kura ya maoni kama katiba ya Zanzibar inavyoelekeza. Kwa tathmini ya tume, baada ya kuwasikiliza wananchi wa Zanzibar, ni dhahiri pendekezo la kuifanya Zanzibar ionekane kama sehemu ya nchi itakuwa vigumu kupita kwenye kura ya maoni. Kwa kifupi, tathmini yetu ni kwamba ukarabati mkubwa unaohitajika ili kuendelea na muundo wa serikali mbili katika maeneo mawili. La kwanza, kama tunataka kuendelea na serikali mbili, serikali ya muungano lazima iwe na mamlaka na madaraka kwenye mambo mengi, mambo ya kutosha, na ikiwa ni pamoja na mambo yanayohusu maendeleo na uchumi. Maana yake kwamba Zanzibar ikubali kuachia mambo mengi kuwa chini ya serikali ya muungano. Jambo hilo likifanyika litadhihirisha malalamiko kwa upande wa Zanzibar kuwa hadhi yake na madaraka yake yanapotea, yanazidi kupotea. Aidha, mambo ya muungano yakipunguzwa sana, serikali ya muungano itashughulikia zaidi na zaidi mambo ya Tanzania bara, na Zanzibar itaendelea kuona kwamba Tanganyika ndio imekuwa Tanzania. Lakini kwa upande mwingine, Tanganyika nayo itaona si haki isiwe na uhuru wa kuendesha mambo yake kama ilivyo kwa Zanzibar. Jambo la pili ni kuondoa mgongano niliozungumzia. Hiyo maana yake ni Zanzibar kubadili katiba yake. Lakini kama nilivyosema, kwa tathmini yetu tuliona hili litakuwa gumu. Na kama katiba ya Zanzibar itabaki, tutakuwa na nchi mbili. Na kama zikiwa nchi mbili, haitawezekana nchi moja iwe na hadhi na uhuru na nchi nyingine isiwe na hadhi na uhuru. Kwa tathmini ya tume, kwa hali halisi, tunaona ukarabati huu ni mgumu. Kwa hiyo bado tunaona, nasema hii ndiyo sababu kubwa ya kupendekeza muundo wa serikali tatu, ili pande zote mbili ziwe na hadhi sawa. Kila upande utashughulikia mambo yasiyo ya muungano na serikali ya muungano itabaki na mambo machache ya msingi na ambayo yanaunganisha taifa. Mheshimiwa Rais, wakati tunapendekeza muundo wa serikali tatu ambao unaonekana kukidhi matakwa ya Watanzania walio wengi, na pili kushughulikia ipasavyo mengi ya matatizo na malalamiko au kero za muungano, tume inatambua kuwa muundo huo nao una changamoto zake. Ili kujikinga na baadhi ya changamoto hizo, tume imependekeza mambo matatu. Jambo la kwanza ni uraia. Tume inapendekeza uraia uwe mmoja na raia wote wa jamhuri wawe na uhuru na wawe na haki zote za kisiasa, kiuchumi, kijamii katika nchi nzima, isipokuwa katika mazingira maalum. Haki zao zikiingiliwa, Na upande wowote bila sababu ya maalum itapelekea kuibuka kwa utaifa, yaani Utanganyika na Uzanzibari, na uzalendo utayumba. Uzalendo ukiyumba, muungano utayumba. Kwa hiyo swala la uraia ni la msingi kabisa. Pili ni serikali ya muungano kuwa na uhakika wa mapato kwa ajili ya kulipia gharama za muungano. Tume imependekeza ushuru wa bidhaa uwe ni kodi ya muungano. Kodi hii itakidhi sehemu kubwa ya matumizi ya muungano na sehemu iliyobaki itapatikana kutokana na mapato yasiyo ya kodi yanayotolewa na mambo ya muungano, michango ya nchi washirika na mikopo. Na la tatu ni kuundwa kwa tume ya uhusiano na uratibu wa nchi ambayo itakuwa chini ya makamu wa rais wa muungano na itajumuisha viongozi wakuu wa nchi washirika. Majukumu ya tume hiyo ni kusimamia mashauriano na mashirikiano kati ya serikali ya muungano na serikali za washirika na pia kati ya serikali za washirika, kuhakikisha kuwa sera zinawiana na pia kusimamia na kuimarisha masuala yenye maslahi kwa taifa na pia kutatua migogoro. Mheshimiwa Rais, kazi hii haikuwa rahisi hata kidogo. Sisi wajumbe kila mmoja tulikuwa tumetoka kwenye makundi tofauti tofauti. Kila mmoja wetu alikuwa na imani yake, alikuwa na maono yake, alikuwa na itikadi yake, alikuwa na msimamo wake na kadhalika. Lakini tulikubaliana mapema kabisa kwamba wajibu wetu ni kwa taifa. Kwa hiyo tuliacha imani na misimamo yetu binafsi na tukaamua kuwasikiliza wananchi kwa makini, na majadiliano yetu yalilenga kupata mwafaka wa kitaifa. Matokeo yake ni maamuzi ya maridhiano. Hatukupiga kura hata siku moja kwenye tume. Tulikuwa tunazungumza, tunaahirisha mpaka tufikie maridhiano. Baadhi ya mapendekezo yetu tuna hakika yatapokelewa kwa hisia na hamasa kubwa, lakini la muhimu ni kupata mwafaka wa kitaifa badala ya kufikia uamuzi kwa kujipima katika makundi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo machache kwa maneno mengi, sasa kwa heshima kubwa naomba sasa kwa niaba ya tume kama sheria inavyoelekeza nikukabidhi wewe na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ripoti ya tume pamoja na viambatisho vyake 7 ikiwamo rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Nawashukuru sana.
Na mtazamaji,
Asante sana
mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba akimaliza kuzungumza maneno machache kama alivyozungumza, lakini kwa urefu sana, na hapo sasa anakabidhi ripoti hiyo. Kama unavyoona tukio hilo hivi sasa linachukua wakati wake au nafasi yake, mwenyekiti akimkaribisha akiwakaribisha marais hao na kuwapatia ripoti hiyo kama unavyoona ikiwa imesheheni maua. Na wakati huo huo baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo na rais sasa anakabidhiwa ripoti hiyo na mwenyekiti wa tume Jaji Joseph Sinde Warioba. Sasa amekwisha akabidhiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anakabidhiwa Ripoti hiyo ya rasimu kama wanavyoona, picha zinachukua nafasi yake. Ripoti ambayo ameizungumza kwa kifupi Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, mwenyekiti wa tume.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Zanzibar wa kwanza na Mheshimiwa Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Haya, bado tunaendelea kushuhudia
Sasa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais sasa akiwakabidhi ripoti hiyo. Kwanza namkabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilal. Dr. Mohamed Gharib Bilal ameshakwisha pata. Mheshimiwa Rais sasa anamkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Kayanza Peter Pinda, naye anapatiwa ripoti hiyo.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar.
Haya, makamu wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, makamu wa rais huyu Seif Sharif Hamad, Maalim Seif Sharif Hamad naye anapata ripoti hiyo. Na hivi sasa ni makamu wa pili Balozi Seif Ali Idi naye anapata
Wa pili wa Rais wa Zanzibar.
ripoti hiyo. Hiyo ndiyo itifaki au taratibu huo ukiwa umezingatiwa.
Wa Tanzania.
Na punde tunategemea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuzungumza na hadhara hii kwa upande wake, ikiwa ni sehemu ya taratibu ambao umepangwa katika hafla hii. Atazungumza mawili matatu kuhusiana na ripoti, shughuli nzima iliyofanywa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba
Katika lile jukwaa lililoko kushoto kwa meza kuu wako viongozi wakuu, Rais mstaafu, Waziri Mkuu mstaafu na rais ataenda kuwakabidhi hao.
na Baraza la Wawakilishi. Kuna viongozi wa zamani, Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, kama unavyoona hapo, Spika wa Baraza la Wawakilishi Pando Mary Kificho, na wote wanakabidhiwa, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, Mzee Cleopa Msuya. Ni heshima aina yake kabisa.
Ninaomba sasa Mheshimiwa Rais niweze kumwita mwenyekiti wa tume ili amkaribishe Rais wa Zanzibar kwa ajili ya hotuba.
Mwenyekiti wa tume Jaji Joseph Sinde Warioba anakwenda kumkaribisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi naye azungumze kuhusiana na hafla hii, lakini vile vile mchakato mzima uliotumika.
Tunajua kulikuwa na watu wengi muhimu na hata wananchi wenyewe kwamba waweze kupata hasa rasimu mapema, na hasa wadau wakubwa vyama vya siasa. Mipango inafanya wote watapata hiyo rasimu mpya. Baada ya kufikia hapa, nayo heshima sasa kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuja kusema machache. Mheshimiwa Rais.
Rais wa Zanzibar sasa anakwenda kuzungumza na hadhira katika hafla hii na tumsikilize.
Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Mstaafu Joseph Sinde Warioba, Mheshimiwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anna Makinda, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pando Amiri Kificho, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Othman Chande Mohamed, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mbalimbali mahudhuria hapa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi wa Zanzibar, waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi mbalimbali za kijamii na taasisi za dini, wageni waalikwa, wajumbe wote wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa hekima na muweza wa kila jambo, kwa kutubariki afya njema tukaweza kujumuika hapa wakati huu kwa ajili ya kuipokea ripoti muhimu ya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuliongoza na kulisimamia zoezi hili la kupata katiba mpya kwa hekima, busara na umakini mkubwa. Tumefikia hatua hii kutokana na jitihada zake na uongozi thabiti ambavyo ndivyo vilivyopelekea tufikie hatua hii ya leo. Kadhalika napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Joseph Sinde Warioba, mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na wote walioandaa hafla hii kwa kutuandalia mazingira mazuri katika viwanja hivi vya Karimjee hapa Dar es Salaam. Nimefarijika sana kukutana na wajumbe wa tume kwa mara nyingine tena katika hadhara hii kubwa sana kwa ajili ya kuja leo kutukabidhi kazi tuliyowapa. Ukakamavu wao, uwezo wao na kuwa tayari wakati wote kwa kuifanya kazi hii nzito ya kusimamia zoezi la kupata katiba mpya ulijidhihirisha tangu siku ya kwanza tulipokutana na wajumbe wa tume hii pale Ikulu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka jana kwenye hafla ya kuwaapisha. Kila mmoja wetu aliondoka siku ile akiwa ameridhika na uteuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua kwamba walioteuliwa wote walikuwa ni wataalamu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa katika fani mbalimbali za kijamii na kisiasa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa tume, makamu wake, katibu wa tume na naibu katibu wa tume, wajumbe wetu wa tume hii, secretariat na watendaji wote wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba kwa kutekeleza vizuri majukumu yao, na leo wakaweza kuikabidhi kazi hii waliopewa kuifanya kwa umahiri mkubwa kwa wakati uliopangwa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba. Bila shaka kazi hiyo haikuwa rahisi, lakini kutokana na umahiri wao, uzoefu mkubwa waliokuwa nao, lakini pia zaidi ya yote ni ustahimilivu wao, walifanikiwa kuifanya kazi hii, ingawa walilazimika kusafiri sehemu mbalimbali za nchi yetu na ambapo baadhi ya wakati walikutana na mazingira magumu sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Kutokana na tume jinsi ilivyotimiza wajibu wake, mchakato wa mabadiliko ya katiba umekwenda vizuri, jambo ambalo linazidi kuipa sifa nchi yetu kwa kuzingatia misingi ya demokrasia na utawala bora.
Katika kufurahia mafanikio tuliyopata katika mchakato huu wa katiba, tuna wajibu wa kukumbuka mchango muhimu wa marehemu Dr. Edmund Andrian Sengondo Mvungi, mjumbe wa tume aliyefariki dunia tarehe 12 Novemba mwaka huu. Na naungana na washiriki wa hafla hii kwa kumtakia malazi mema huko aliko. Kwa mara nyingine tena natoa pole na salamu za upendo kwa familia ya marehemu kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Sote tunaendelea kumkumbuka kutokana na busara zake, hekima na mchango wake mkubwa wa kitaalamu alikuwa akiitoa wakati wa zoezi hili la kupata katiba mpya na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali kabla ya kuteuliwa kwa mjumbe wa tume. Ni muhimu basi kwa hivyo tukatumia uzoefu wake katika kuendelea kufanikisha kazi iliyo mbele yetu kama ni njia bora zaidi ya kuendelea kumkumbuka na kuuenzi mchango wake. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kuzipongeza taasisi mbalimbali za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi walivyoshirikiana na tume kwa kuteua wafanyakazi makini, wenye uwezo na wenye uzoefu mkubwa katika kufanya kazi ya tume. Nimefurahi sana kwamba katika uamuzi huu hakupatokea dosari wala hitilafu wala upungufu, kwani majukumu ya wafanyakazi hao yalitekelezwa na wenzao waliobakia kule maofisini. Ndugu wananchi, serikali zetu zote mbili zilishirikiana na kushauriana kwa dhati kabisa katika hatua zote za mchakato wa matayarisho ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na hatua zilizochukuliwa na serikali zetu mbili, wananchi walipata fursa ya kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa kupata katiba mpya. Kutokana na kuheshimu demokrasia, utawala bora pamoja na haki za binadamu ambazo ni nguzo zetu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Watanzania wanatambua kuwa njia pekee ya kuimarisha nguzo hizo ni kuwa na katiba iliyo imara na inayotilia maanani na kuzingatia matakwa ya wananchi walio wengi sambamba na mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ufumbuzi wa kweli huu ndio utaendelea kuwafanya Watanzania wawe washiriki wazuri kwa kila hali katika zoezi hili hadi pale tutakapokuwa na katiba itakayoridhiwa na kukubaliwa na wananchi walio wengi zaidi. Nachukua fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa wananchi kwa kuendelea kushiriki kikamilifu katika hatua zote za zoezi hili la kuandaa katiba mpya. Nawapongeza kwanza kwa kushiriki katika programu za elimu zilizoandaliwa na kutolewa na tume ambazo zilishajiisha sana na kwa kiwango kikubwa sana na kurahisisha ushiriki wao, na hatimaye kila mmoja akaweza kutoa maoni yake kwa njia aipendayo yeye mwenyewe na iliyo rahisi kutokana na mazingira na matakwa yake. Hii ndiyo demokrasia ya kweli. Tunawapongeza na kuwashukuru wananchi kwa kutimiza wajibu wao na kutumia haki yao ya msingi ya kutoa maoni yao kwa kupitia mikutano ya hadhara, mikutano ya makundi maalum, mikutano ya viongozi na watu mashuhuri, kwa barua za kawaida na barua pepe, tovuti, mitandao ya jamii, magazeti, simu za mikononi na kadhalika, lakini na njia nyingine ambazo zilitayarishwa na tume kwa ajili yao. Ndugu wananchi, narejea tena kuipongeza tume kwa kazi nzuri walioifanya katika kuyachambua maoni ya wananchi hadi tukaweza kupata rasimu ya kwanza ya katiba katika kipindi kifupi. Rasimu hiyo ilizinduliwa rasmi tarehe 3 mwezi wa Juni mwaka huu na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye viwanja hivi vya Karimjee hapa Dar es Salaam. Tulifarijika sana pale wananchi walipopokea rasimu ya kwanza kwa hamu, shauku kubwa na furaha, ingawa baadhi ya vipengele vilivyokuwepo wakati ule katika rasimu hiyo havikuwa kama walivyotarajia wao kwa matakwa yao na mitazamo ya baadhi yao. Tume ya Katiba imetekeleza wajibu wake kufuatana na sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83 iliyoipa mamlaka ya kufanya kazi zao. Nachukua fursa hii kuvipongeza vyombo vya habari vilivyopo nchini kwa kazi nzuri walioifanya ya kuitangaza maoni ya wananchi na rasimu ya kwanza ya katiba kwa wananchi wote waliopo ndani ya nchi, ndani na nje ya nchi yetu. Wananchi, tangu kuanza kwa mchakato huu Serikali zetu zimeweza kujifunza zaidi kuhusu kero na changamoto za mambo ya muungano na yale yasiyokuwa ya muungano ambayo yanagusa maisha ya wananchi wote katika mambo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, kama yalivyoelezwa walipokuwa wakitoa maoni yao wananchi wenyewe. Tunawashukuru wananchi kwa kutumia fursa hii ya kutoa maoni kwa kueleza mambo muhimu kwa ajili ya yetu. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii nishukuru tume kwa kusimamia vizuri uundaji wa Baraza la Katiba. Na furaha kuona wananchi walishirikishwa kwa hatua zote za uundaji wa mabaraza hayo kwa lengo la kuimarisha rasimu ya katiba. Nachukua fursa hii kuwapongeza wananchi wote waliochaguliwa kwa wajumbe wa mabaraza hayo ya katiba kwa kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni yao ya rasimu ile ya kwanza kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa hakika sitochoka kuipongeza tume kwa kazi nzuri walioifanya ya kufanya uchambuzi wa kina wa maoni na mapendekezo yaliyotolewa na wajumbe wa Baraza ya Katiba hadi wakaweza kuiandaa na kuikabidhi ripoti hii hivi leo. Ndugu wananchi, naamini kuwa utamaduni wetu wa kutilia maanani maendeleo ya taifa letu utatuongezea kulifanya zoezi hili katika hali ya amani na utulivu na kuheshimu misingi ya demokrasia na utawala bora kama tulivyofanya katika hatua zilizomalizika. Nasisitiza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuendeleza suala hili la amani katika hatua zitakazoendelea hapo baadaye na kujiepusha na vitendo vyovyote vile vitakavyoendelea nchi yetu sifa ya kuwa nchi ya amani na kielelezo cha utamaduni kukomaa kwa demokrasia. Kazi kubwa iliyo mbele yetu hivi sasa kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba ni kuwapata wajumbe wa Bunge la Katiba kutokana kwenye makundi mbalimbali kwa mujibu wa sheria hiyo, ambao wataungana na wabunge wenzao wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Vile vile kwa wale ambao watakopata bahati ya kuteuliwa na kuwemo kwenye bunge hilo la katiba, itakuwa ni jambo la busara sana kwa wao kuutambua uzito wa wajibu watakaokuwa nao katika kuifanya kazi hiyo. Lazima fahamu kwamba wana wajibu wa kuitekeleza kwa umahiri na kwa uadilifu mkubwa dhamana hiyo iliyo malengo ya kuwepo kwao katika chombo hicho, chombo kikubwa chenye heshima kubwa, ili aweze kutoa mafanikio mazuri kwa hivi sasa na katika miaka ijayo. Kwa maana nyingine tena, napenda nimshukuru kwa dhati sana na nitoe pongezi zangu maalum kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulisimamia swala zima la upatikanaji wa rasimu mpya kwa umahiri mkubwa, ili mchakato uliobakia uweze kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uweze kukamilika kwa ufanisi. Ni dhahiri kwamba jitihada zake bado tunazihitaji, busara zake ni